Unajua tunaishi kwenye nyakati ambazo watu wanapenda vitu vinavyoshtua bongo zao. Yaani kuona mtu ambaye amepiga picha akiwa uchi ndivyo vitu ambavyo vinavutia sana siku hizi. Yaani bongo za watu zinatamani kuona hivyo. Vitu ambavyo si vya kawaida ndivyo ambavyo watu wa leo wanatamani. Lakini yale mambo ya msingi ya kujifunza ambayo yanatengeneza maadili ya jamii, tofauti na kutengeneza tu maadili ya jamii, ni mambo ambayo yanawaandaa watu kwa safari ya kwenda mbinguni. Watu hawataki kusikia habari hizi. Tokeni Babeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Tokeni Babeli. Tunaishi katika nyakati ambazo wakati wowote Yesu anarudi. Nasikiliza nikwambie, hakuna atakaye kwenda mbinguni kama hujatoka Babeli. Ukisikia Babeli, maana yake machafuko, mafundisho yasiyofaa, mitazamo ya hovyo isiyompendeza Mungu, ndio mambo ambayo yatasababishia hata safari ya kwenda mbinguni isiwepo. Kwa Mungu anakuja kuchukua viumbe ambao tayari wameshaipokea kweli, ambao wameamua kuishi kweli katika maisha yao. Habari ya moto, naomba niwaambie ni kitu halisi. Yaani ukisikia Mungu atawachoma moto usifikiri kwamba ati ni stori za kutengeneza, ni kitu halisi. Shida ni kwamba tumekaa kwenye nyakati ambazo mpaka tuone ndio tunaamini, lakini vitu vya kuthibitisha mambo haya vipo. Sodoma na Gomora walisumbua hivi hivi na Mungu akawapoteza, na ukienda nchi yao mpaka leo ni milima ya majivu tu, ni sehemu isiyofaa kuishi tena, lakini walipewa onyo. Unapopata nafasi ya kusikia neno la Mungu itumie vizuri isivyo kawaida, na ukishafanikiwa kulisikia ishi sawasawa na neno la Mungu, alafu Mungu anakuandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.